Samia Suluhu Hassan inafanya kwa wananchi wake wa wilaya ya Kishapu. Serikali ya awamu ya sita inafanya kazi kuhakikisha kwamba wananchi wanaondolewa kero zao na kuboreshewa maisha na mazingira yao ya kuishi. Katika wilaya yetu ya Kishapu tulikuwa na hospitali ambayo ina miundombinu pungufu. Serikali ya awamu ya sita imetoa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuongeza miundombinu kwenye hospitali yetu. Hebu tupige makofi kwa ajili ya. Lakini pia tumepokea shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuongeza miundombinu kwenye kituo cha afya cha Mwangalanga. Tumepokea shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Negezi, kupandisha hadhi zahanati ya Negezi iwe kituo cha afya. Tunakipandisha hadhi kwa sababu tarafa nzima ya Negezi haina kituo cha afya chenye hadhi ya kituo cha afya. Tumepokea fedha milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la dharura katika hospitali ya wilaya. Tumekuwa tukipata matatizo ya dharura, ukifika kwenye hospitali ya wilaya unapelekwa kwenye wodi na majengo mengine ya wagonjwa wa kawaida. Kwa baada ya jengo lile kukamilika, ukiwa na matatizo ya dharura utapata huduma katika jengo lile. Tumepokea shilingi milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi kwenye zahanati yetu ya Mwangalanga. Lakini pia tumepokea shilingi milioni 150 kwa ajili ya kukamilisha zahanati tatu katika zahanati ya Seseko, Mangu na Busongo. Lakini kama vile haitoshi, tumepokea shilingi milioni 112.5 kwa ajili ya kumalizia maabara katika shule za sekondari. Tumepokea pia shilingi milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha vyumba vya madarasa katika shule za sekondari. Nikitaja ni mengi hadi kesho. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Sijasikia bado, hailingani na hayo mahela. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wa Maganzo, nje ya hizo fedha za serikali kuu, halmashauri yetu imetoa fedha kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali katika wananchi wa Kishapu. Hospitali yetu ya wilaya haikuwa na umeme wa dharura kwa maana ya jenereta. Ulikuwa ukipata shida ukija kwenye hospitali yetu, kama unahitaji upasuaji unapewa rufaa kwenda hospitali ya Shinyanga. Ili kuondoa tatizo hilo, halmashauri kwa kutumia mapato ya ndani tumenunua jenereta kubwa wa shilingi milioni 60. Kwa sasa ukipata shida ukifika hospitalini pale hawataogopa kutoa huduma ya upasuaji kwa sababu ya ukosefu wa jenereta. Lakini pia tumetoa shilingi milioni 100 kukamilisha zahanati katika vijiji viwili, kijiji cha Kabila katika kata ya Mondo na kijiji cha Mwamashimba. Tumetoa shilingi milioni 13 kwa ajili ya kununua eneo la dampo kwa mji wa Muhunze. Tulikuwa hatuna eneo la dampo kwenye mji wetu wa Muhunze. Tumenunua eneo hilo na muda sio mrefu tutaanza kulitumia. Tumetoa shilingi milioni 5 kwa ajili ya kukarabati machinjio ya Maganzo. Nimeelezwa na serikali ya kijiji kwamba hawakuwa na taarifa. Nimewajulisha fedha imetengwa. Nitamwelekeza afisa mipango na mhandisi kuja na kukaa na serikali ya kijiji kuhakikisha mtu wa kufanya kazi ile kwa maana ya fundi anapatikana na kazi ile inafanyika kwa wakati. Tumetoa pia shilingi milioni 2 zikaja kufidia eneo la dampo hapa Maganzo. Tumetoa milioni 3 kuchukua eneo la dampo eneo la Sekeididi. Lakini pia tumetoa fedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali na miradi tofauti tofauti ya maendeleo. Tumeshirikiana na wananchi wa Maganzo tukazibua barabara ya Maganzo kwenda Ikonongo, na barabara ile tumewakabidhi watu wa TARURA, muda sio mrefu wataiwekea mora.